Kulingana na sheria zilizoainishwa kwenye kanuni za maadili za TFF. Pili, hatutoi kosa adhabu yake kwa kulinganisha na mtu mwingine. Kila kesi ina mazingira yake. Kuna makosa ya kupigana, kuna makosa ya kugomea mechi, kuna makosa ya kuhalifu katiba, kuna makosa ya kugombana, yako mengi. Sasa inategemea ni kosa lipi na lililetwa kulingana na kifungu kipi, ndipo huwa tunasikiliza na ushahidi wake uko vipi, ili tunaweza kutoa adhabu. Hayaendi kwa kuunganishwa pamoja, kila mmoja na kosa lake na adhabu zake zipo. Swali lako la kwanza si kweli. Naomba wewe kama mwandishi uwe unasoma taarifa mbalimbali. Haji akiwa huko Simba alishawahi kuhukumiwa akiwa yeye na Hassan Bumbuli, pia akiwa yeye na Hans Poppe marehemu, Mungu amrehemu. Kwa hivyo si kweli kwamba Haji hajawahi kuhukumiwa akiwa Simba. Uelewe hilo la kwanza. Ukitaka ufafanuzi zaidi ya makosa aliyofanya na kuhukumiwa, unaweza kuiona secretariat ya TFF ikakupa mpaka nakala za zile hukumu. Swali lako la pili ulikuwa unasema kwamba hizo kanuni hazijasajiliwa. Naomba kukufafanulia kwamba hauwezi ukasajili kanuni peke yake bila katiba ya hicho chama kinachozungumzia kusajiliwa, na hilo ndo lilikuwa mojawapo ya pingamizi lililoletwa na mawakili wa Haji Manara, na umeambiwa kwamba hiyo kanuni walioileta ya 11(3) ya kanuni za vyama, na ya baraza nani msajili wa vyama vya michezo ilikwisha fafanuliwa kwamba haihusu, ilikuwa inazungumzia masuala ya kusajili katiba na masuala ya kubadili jina, haina lolote kuhusu kusajili upya kila mwaka kanuni za mwenendo wowote au kanuni za nini uliozungumza, ulisema kanuni za maadili. Sio kwamba kanuni za maadili zinasajiliwa upya kila mwaka. Ya kwetu sisi tunakwambia tangu mwanzo, unapoitwa mbele ya kamati una haki hizi tatu. Hata usipotaka kuja unaweza kutuletea utetezi wako kwa maandishi, ukabaki huko huko uliko. Pili, unaweza ukatuma wakilishi au mwakilishi hata watano ukitaka, au wakili. Na mwisho ndio hiyo ya wewe mwenyewe kuja. Kwa hiyo sisi kamati tuko flexible kama unavyoona, ni tunanyumbulika kulingana na haki za mlalamikiwa. Kwa hiyo hatuweki kwa matakwa yetu, bali kanuni ndio zinavyotutaka kwamba mtu anaweza akaja mwenyewe au akatuma mwakilishi au wawakilishi au akaleta utetezi kwa maandishi. Zote ni haki za mtu yeyote aliyeitwa mbele ya tume ya maadili, kamati ya maadili, sio tume, kamati. Mtandao ni media, na ukizungumzia mpira wa miguu kwenye media tayari umejihusisha na mpira wa miguu, sawa, lakini mambo yake mengine yote wala hayahusiani na hukumu yetu, ni masuala yanayohusiana na mpira wa miguu.
Kwa hiyo unataka kuambia hata kwenye page yake binafsi asiposti kitu chochote kuhusiana na mpira.
Hapana, yeye ni mwananchi huru kukomenti mambo yake huko, hayahusiani na mpira wa miguu. Kama anaongelea Ulaya wapi wapi, hayo ni mambo yake, ni kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu hapa. Shughuli za mpira wa miguu wa Tanzania unaosimamiwa na TFF. Lakini akiwa huko nje akaenda kucheza Manchester United, sisi haituhusu. Sikiliza basi nimalize. Sikiliza. Nimekuambia anajihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa shughuli za aliyemshtaki ni nani? Ni TFF. Sawa? Kwa hiyo hawezi kwenda kuirepresent TFF Uganda wala wapi. Lakini kama ni shughuli zake yeye na media zake binafsi, sisi hazituhusu. Na nikishamaliza nitakuruhusu uongee. Sawa eh? Usiwe na spidi sana na jazba.
Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo umeelewa kwamba ni shughuli zinazoihusu TFF na tasnia ya mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu shughuli za mpira wa miguu za TFF tunahusika pia, kama kombe la dunia tutakwenda, hazitamhusu mtu kama yeye, au tunaenda kucheza fainali Afrika, tunapeleka vijana wetu sijui wakacheze under 15 South Africa wapi, hizo hazimhusu yeye, ndo alizofungiwa nazo. Lakini kama anaenda kucheza mpira Berkane huko wapi wapi, hayo ni masuala yake binafsi na uhuru wake kama binadamu mwingine. Kama tungekuwa tumezungumzia kutokanyaga viwanjani, tungelisema hivyo. Wewe ni mwananchi mwenye haki ya kuhudhuria soka popote ilipo, mradi umelipa kiingilio chako na haujafanya fujo kule. Lakini kama utajihusisha na soka, kwa maana kwamba shughuli zinazohusu TFF, huruhusiwi kuhudhuria, sio pati ya hiyo adhabu. Kuhudhuria angepigwa marufuku kuingia viwanjani. Kwa kujibu kuhusu swali lako la kwanza kwamba palikuwa na mashauri mengine, ni kweli yalikuwepo na bado yapo. Kila shauri linaenda kulingana na mpangilio wake wa ushahidi na kama kuna vielelezo na hivyo. Kwa hiyo huwa hatulazimiki sisi kuchukua kesi ya mwanzo kuiamua mapema kama mipangilio yake haijakamilika. Kuna kesi zinahitaji ushahidi, zina involve maredio nje ya nchi au mashahidi ambao hawako karibu. Kwa hiyo haiwezi ikasimamisha nyingine iliyoletwa isisikilizwe kwa sababu hii bado haijaamuliwa. Kwa hiyo iliyokuwa imekamilika mambo yake na mienendo yake huwa inaamuliwa. Kwa hiyo hii ilikuwa imekwishakamilika na mashahidi wapo, vielelezo vipo, ikaamuliwa mbele ya zile ambazo umezitaja wewe. Bado tunazo mbili, ni kweli, moja dhidi ya Haji Manara huyo huyo na nyingine dhidi ya Barbara Gonzalez wa Simba. Hizo hazijatolewa maamuzi bado. Alafu nyingine umeuliza kuhusu kuingia uwanjani kuhamasisha watu wake. Hiyo sio shughuli ya mpira wa miguu ya TFF, ni mshabiki. Mshabiki hakatazwi kuingia uwanjani mradi asihalifu, kwa maana kwamba asifanye vitendo ambavyo ni kinyume cha maadili ya mpira wa miguu, ambavyo hata wewe ukienda ukihamasisha, lakini ukihalifu sheria na kanuni za maadili utakuwa umetenda kosa. Namuhusisha TFF, yeye hataruhusiwa kufanya shughuli yoyote, na hili unalolisema wewe litaihusisha TFF na Yanga ni mwanachama wa TFF. Kwa hiyo wanachama wa TFF wanatakiwa watekeleze yale yaliyoamuliwa kwenye hilo. Kwa hiyo utakapozidisha pale utakuwa umelianzisha lingine, na sisi hatutaki hayo. Hii tunazungumza jambo linaloletwa kwetu. Kwa hiyo wanatakiwa watu wote wajielewe kwamba hili lipo kwenye hii au halipo. Kama halipo, aulize utafafanuzi kwa sekretariat ya TFF. Asante sana. Ila wewe unanichomekea kusema kwamba kwa hiyo siku fulani mtu atafanya hivi. Hapana, mimi sikusema hayo. Asante.
Haya bwana, shukrani sana mwenyekiti, ameliweka bwana.